450,000 baada ya miezi 3 gharama inafika shilingi ngapi ya kulisha?
Kama 700,000.
Ndio atafika.
Kwa hiyo sasa
Utapiga picha.
tuko tayari
Ndio unapiga.
kumpeleka sokoni.
Zoom out. Yeah.
Okay.
Sogea.
Na huyu mmemlisha muda gani?
Huyu sasa tumemlisha kwa ametimiza huyo tayari miezi 3.
Aha. Mnatuzia hapa soko. Kama unamlisha kilo ngapi ya mahindi? Kwa 20 mashudu.
Yani tunachanganya kila kilo 20 kilo 10. Hapo wote kama tucombine kama wao.
Eh. Ah, yani unawawekea kilo 20 kwa juma. Na nyinyi mko chini ya PASS, eh?
Huyu ni mnufaika wetu mheshimiwa, tumemsapoti kwa anafanya biashara ya kunenepesha, anauza. Ndio, ndio.
Mmemguarantee benki. Ila mimi na shida na PASS moja, fee mnayochaji hapo guarantee.
Ndio mheshimiwa. Aha. Kwa mfano mradi kama huo miaka miwili, miradi mingine ni miaka 3 hadi 5. Kwa mfano minimum loan ni milioni 10.
Ah?
Milioni 10 tunamchaji ada ya tuseme, tunasema ada ya wanachama, ile application fee tunamchaji kwa asilimia 0.625 ya total loan.
Ya total loan
Mathalan kwa mfano kama ni mdogo milioni 10 ndio hayo anaanzia 0.625.
ambayo ni sawa sawa 62.
62,000 nisema
Ehe. Alafu baada ya hapo, kwa sababu hawa walengwa wetu ni wale wadogo, unakuta uelewa wa kuandika business plan ambayo ni requirement kubwa sana ya benki hana. Tunamwandikia business plan, tunamchaji tena asilimia 1.3.
Ya total loan.
Yes. Alafu tunamdhamini kwa asilimia 1.3 tena.
Kwa hiyo kama ni asilimia 3 point something in total.
Haifiki tatu.
Haifiki tatu.
Haifiki tatu,
2.6, 2.6 nadhani.
2.6.
Yeah.
2.6.
Na yenyewe ni once off fee.
Alafu
Analipa mara moja regardless ya mkopo wa miaka mingapi.
basi ndio.
Na on top,
Na nyinyi ndio mna take security.
Yes.
Na sisi tunatoa dhamana.
Default.
Yep, tunafanya hivyo
Tunalipa na tunaenda mpaka 60% dhamana.
dhamana.
Na tulichopo sasa hivi kwa partner bank zetu wamekuwa na appetite sana kwa na PASS guarantee kwa sababu ni cash cover, sio indemnity guarantee, paper guarantee. Na tumekuwa once wakidefault, sisi tuko very haraka, quick kwenye kulipa ukilinganisha na yani kama kuuza nyumba. Kwa hiyo inawapa benki appetite kubwa sana guarantee. Na
Na on top of that, pamoja na kwamba tuna guarantee, lakini pia ile support, technical support inakuwa tunawapa kwa muda wote. Tuna support kama ni wanahitaji labda agriculture, mtu wa kuwa support kwenye mambo ya agriculture au mtu wa kuwa support kwenye mambo ya production, tunakuwepo pale kwa ajili yao with no extra fee.
Hebu naomba niulize PASS, mnaweza mkaingia na taasisi ya serikali mfano kama ASA kwenye project ya seed multiplication?
Kwa guarantee hasa.
Yani kwa sababu one of the problem iliyoko kwenye agriculture sector ni cost of input.
Sawa kabisa.
Unanielewa?
Ndio.
Sasa moja ya mfano mfuko wa kilo 2 wa mbegu ya mahindi ni shilingi 12,000. Unanielewa? Ni 12,000. Sasa mimi one of my concern ni namna gani tunapunguza gharama za inputs.
Ndio.
Moja ya njia ni kufanya seed multiplication volume iwe kubwa.
Ndio.
Ina maana seed multiplication volume ikiwa kubwa, maana yake availability ya mbegu itakuwa kubwa.
Kubwa, ndio.
Sasa kama availability ya mbegu ikiwa kubwa, cost yake itafanyaje?
Itashuka.
Itashuka. PASS, can you be a partner to us?
Yes.
Yes, we can do that.
Ku establish irrigation schemes za ASA kuzalisha Kuzalisha mbegu kwa wingi.
Yes. Mbegu. Yes, tunaweza kufanya hivyo.
Mnaweza?
Tunaweza, tunakaa tu pamoja, tunaweka makubaliano yetu vizuri, tunaanza huo mradi.
Na sio kuweza tu mheshimiwa, tumefanya. Kwa mfano kwa upande wa kanda yetu ya Morogoro tumefanya na kuna taasisi ilikuwa inaitwa LIC, Local Investment Climate. Ile tumefanya nayo kwa sababu wale wako upande wa halmashauri, tukawajengea irrigation schemes watu wa Mpwapwa ili wazalishe vitunguu kwa wingi. Kwa hiyo tumefanya tayari na tunaendelea.
Sasa wale si wanaozalisha kwa ajili ya commercial, wanazalisha vitunguu kwa ajili ya kuuza.
Kwa ajili ya commercial.
Mimi ninachozungumzia hapa ni uzalishaji wa mbegu.
Ni
Mbegu.
mbegu ya.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Nakuelewa mheshimiwa.
Kwamba uzalishaji wa mbegu ili tuzalishe kwa msimu mara tatu, ni lazima tufanye scheme za irrigation.
Ndio. Sawa kabisa.
Mbegu iwepo nyingi ya kutosha.
Sawa sawa.
Wakati wa msimu wa kilimo ukifika, mbegu zinakuwepo za kutosha.
Sina kweli.
Sasa asa nani nyinyi PASS mostly naona ni commercial projects ambazo na private
Ni private organization ya.
Private,
organizations na nini, lakini we can even build up private sector ya kuzalisha mbegu.
Sawa, sawa.
Sawa kabisa.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa mnaweza mkafikiria namna hiyo, na sisi kama wizara we can be part of you.
Sisi tunaweza tuna tu limitation kwenye policy kwamba hatutaki kuguarantee government based organization, ni private
Sawa kabisa.
But we can go for the private.
na ila nafikiri we can open up discussion
Yeah.
Mimi naombeni mfikirie.
kwenye ya.
Umenielewa? Kwa sababu hii nchi moja ya shida ni gharama za kilimo.
Ndio.
Umenielewa?
Na
Vis-a-vis bei zinazokuwepo sokoni.
ni kweli.
Sawa?
Cost production.
Na kama tukipunguza gharama za mbegu, gharama za pembejeo na nini, maana yake mkulima atazalisha kwa gharama ndogo and then atakuwa competitive sokoni.
Yeah. Ndio. Ndio. Ni kweli.
Sawa.
Hilo tutaichukua.
Naombeni muichukue hiyo
Nadhani hiyo itabidi tuichukue.
Tunaichukua, yeah.
Tunaichukua.
muitafakari and then mi karibuni tukae tuongee.
Sawa, haina
Sawa.
Sawa?
Asante mheshimiwa. Tunashukuru, karibu.
Karibu.
Karibu. Karibu.
Eh?
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, pia hapa tuna products hizi za wajasiriamali.
Ndio.
Wakati natuma sasa Jana tumefundisha takribani wajasiriamali 12 na tunatarajia leo, maana tuliwapa muda kuanzia saa 7, tunatarajia tena watafika, tutawapa elimu. Tunatoa elimu ya financial literacy kwa sababu tunajua kikwazo pia kikubwa kwa financial institutions ni kwamba mtu haelewi hata kama akipewa mkopo atafanya nao nini, haelewi hata kwamba vigezo ni kwamba lazima uanze kufanya relationship na benki ndio mwisho wa siku. Kwa hiyo tunawafundisha hapa wafungue account, waweze kuweka akiba kwenye account, alafu mwisho wa siku sisi tunawalinki benki, tunawasupport, wanaendeleza miradi yao.
Ni kweli, ni kweli. Mimi basi baada ya nini ya nane nane mimi nikutafuta kwa ajili yes binafsi. Ah, sawa. Karibu na hilo karibu sana.
Asante. Unatokea wapi?
Natokea Mwanza.
Unatokea Mwanza eh?
Karibuni. Kampuni letu linawezeshwa na kampuni hili la PASS, linatuwezesha, linatupa mikopo, tunaweza kuendesha kama mnavyoona bidhaa zetu hizi.
Mimi nitakutafuta. Nashukuru. Sawa.
Sama?
Kweli. Sisi
Kuungana na kiwanda cha kahawa ambaye ni huyu hapa.
Ndio huyu dada.
Hapana, huyo.
Ndio. Na kiwanda alianza na mkopo ambaye imeshiriki kama shamba tu la kahawa.
Kweli.
Okay.
Ndio.
Sawa. Yesu
Yuko Muleba eh?
Ndio, yupo Muleba.
Tuko Muleba.
Hii inauzwa bei gani?
Ni shilingi 2000.
2000.
Hapana mheshimiwa, zawadi yako.
Hapana, ile ni ya kwako.
Ah ah ah.
Sawa.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asali bei gani?
Asante bega.
Asali 5,000.
Eh? Aya, nipe na chenchi yangu inayobaki nini?
Na tuna viungo vya chai pia, tuna soya ya maziwa.
Basi asante, hivi vinanitosha leo. Hii inanitosha.
Mpe chenji.
Ah, hiyo utakunywa maji.
Mpe change.
Asante, asante.
Twende.
Asante mheshimiwa. Pia hapa sasa hapa ameweka mfano tuna support fish cage. Karibu mpe mheshimiwa maelekezo.
Atoe aongeze sauti.
Haiwaathiri
Maji ni mengi.
unapoleta joto.
Yaani huu ni mfano wa cage. Cage ina mita 6 kwa 6 kwenda chini. Tumeona tutengeneze njia hii kuelimisha watu njia ya cage, kwa sababu ukiweka hivi mtu hawezi kuelewa cage na cage vipi.
Haya bwana, asanteni sana.
Tunao tumesapoti wengi kwenye cage fish kwenye ile kitanda Lake Victoria. Ndio mheshimiwa. Kwa hiyo ni mfano halisi. Shughuli ya kuku. Karibu mheshimiwa mwenyekiti.
Karibu.
Sogea kule.
Karibu sana. Sisi ni kampuni ya Mission Agriservice, tunashughulika na utotoleshaji na usambazaji wa vifaranga. Hapo nyuma tulikuwa na uwezo wa kuzalisha vifaranga 6,000 kwa wiki, lakini baada ya kupata sapota kutoka kwa PASS, sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha vifaranga 60,000 kwa wiki. Kwa hiyo tunaungana na PASS, wametuwezesha na mpaka sasa hivi tuko katika kiwango kizuri katika uzalishaji wa vifaranga.
Na vifaranga wa kisasa hawa.
Tuna vifaranga machotara, hawa ni machotara wanaitwa PX Kara, PX Kara.
Kwa nini msifanye na vifaranga loko wa kuku wetu wa kienyeji?
Loko tuna, kwa sababu sasa hivi tuko katika uzalishaji wa kiwango cha kibiashara, hawa loko kidogo katika ukuaji wao wanaenda taratibu sana. Sasa kwa mtu anayefuga kibiashara ni kama anaonekana anapoteza muda, lakini hawa mfano kama ukiangalia hapa wana wiki 3, ndani ya wiki 12 kama ni jogoo anakuwa na kilo 2.5 hadi 3.
Wa kienyeji ili afike level hii ni muda gani?
Hapa anakuwa yuko katika miezi 6 ndo anakuwa hivi, yani hata kumchinja wewe, hata ukimlisha vizuri, kwa sababu ukuaji wake taratibu ni taratibu sana.
Ndio anakuwa hivi. Hata akimlisha, hata ukimlisha vizuri.
Unaona utagaji wake anakuja kuanza kutaga akiwa na miezi 8 hadi 9, lakini hao wanaanza wakiwa na wiki 22 peke yake.
Nashukuru sana.
Asante, karibu sana mheshimiwa.
Sawa. Mheshimiwa, tunashukuru sana.
Asante sana.
Karibu tena kwenye banda letu.
Ndio.
Hiyo nimekuachia soda.
Asante.
Ndio, karibu.
Asante sana karibu sana.
Asante.
Tunakushukuru sana.
Ah.
Taipeleke, taipeleke.
Ah.
Haya.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Haya, asante.